Once again JR TV leo tuliweza kufanya yani inaitwa tour Noise Maker. Sasa kama tumefanya tour Noise Maker, hatuwezi pita hivi hivi pasipo kukutana na mfanya minando Bob Blim himself kutoka Noise Maker, moja kati ya maproducer wanaokuja moto sana, yani wa moto sana, wakina Istokiz, wakina nani huko, kaeni kaeni kaeni, kuna peoples wanakuja wana run sana. Mimi naitwa Mjuja Ale Mo. Bob Blim, ni aje?
Poa poa, mambo vipi bro?
Fresh sana.
Shwari?
Sasa hivi kwanza una kitambi, umeshaoa.
Hamna bwana.
Kitambi cha Noise Maker mchezo.
Sio mbaya.
Niambie kazi zinaendaje kwanza, harakati za hapa Chuga, wasanii vipi? Mawe yapo kweli jikoni makali
Aya bwana, kazi zipo na tunashukuru Mungu kwamba wasanii wamekuwa wakifanya kazi nzuri na wamekuwa inspired na studio ya Noisemaker kwa sababu tumekuwa tukitengeneza ngoma nyingi. Hata ukijaribu kuangalia faili langu kwa mwaka huwa natengeneza ngoma 700, 800 kwa mwaka.
kwa mwaka?
Na hapo nimejaribu tu kucalculate haraka haraka. Kwa hiyo umeona jinsi gani wasanii wana speed ya kutoboa na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwangu it's all good kwa sababu wamekuwa wakiniamini na kutaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
Kwa sasa hivi nyie kama Noise Maker kwenye kufanya kazi wasanii huwa mna kwenye ili kwenye malipo, so unajua it's a business. Mnaanzaga vipi na viwango gani?
Hii ni biashara, kwa hiyo mtu anapokuja tunampa price ya kazi. Huwaga sipendi sana kuitaja, lakini ni price nzuri ya mtu ambaye affordable, mtu anaweza kufanya kazi.
Yoyote yule.
Yoyote yule.
Na wewe unalipwa kwa mwezi au unalipwaga kwa kazi? Kila baada ya kazi ambayo itatoka hapa ndio yaani nataka kujua unalipwaje wewe? Kwa sababu una kitambi kaka.
Kila kazi. No, kila kazi mpunga unaingia.
Kwa kila baada ya kazi kuna percentage yako wewe, alafu kuna percentage inaingia ofisini.
Yeah, sure.
Mzee baba, tuna anko. Tunajua tuna anko.
Yeah, sure.
Mungu akubariki sana. Ni moja kati ya baraka kubwa sana duniani sana. Ukiwa baba ndugu yangu. I can't wait to be a daddy. Niambie vipi kwanza?
Yuko poa, maana tumeleta mwali.
Wa kike.
Yeah.
Ng'ombe za Kimasai.
Ng'ombe za Kimasai kama zote. Yeah, tunashukuru Mungu ni baraka.
Kwa lini sasa?
So soon tu kwa sababu kama tumeanza hivyo na kila kitu kinafuata vizuri.
Jamani dada yetu Zeddy Wady unaolewa. Ngoma gani ya star mkubwa uliofanya?
So far mpaka sasa hivi ni Rayvanny.
Ili dude jipya hili. Acha. Baba umegonga na chui.
Yeah.
Chui kumbe ndo ile nimelisikia mimi, nisiwaambie jamani, mimi ngoma nimeisikia. Nimeisikia mimi. Yaani nimeisikia. Baba, nimependa umetunza uasilie. Yaani kuna namna umetunza ile identity ya sound from Chuga and umeimodify imekuwa different ambao una feel it, yani hata mwanamke anaweza akacheza.
Yeah, Tony. Yeah, sure.
Congratulations my boy.
Asante sana, asante sana.
Ilikuwaje mniambie, yani ulikuwa unawaza nini kutengeneza ile beat?
Nafikiri kwanza kabisa beat aliyoifanya ni DX.
DX bro, niliona.
Yeah, ni Bro DX, lakini mimi nilifanya vocal na mixing na mastering. Kwa hiyo nimepata experience kubwa kwa sababu ni msanii ambaye amekuja na alikuwa anataka kufanya kazi hapo hapo, like wow, sasa nafanyaje? Unaelewa? Kwa hiyo ilibidi DX atengeneze mdundo, acreate mdundo na alifanya mdundo ambao ulikuwa ni mkubwa, mimi yenyewe ulinishangaza. Lakini pia vile vile Chui mwenyewe alikubali. Ni msanii mkubwa na kufanya naye kazi ni kitu kikubwa sana, so rahisi kama unavyofikiria. Lakini imekuwa hivyo na nadhani ni blessings za Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo yeah, time imefika.
Time imefika mzee wangu. Kitambi kichomoke vizuri.
Kwa hiyo tusubiri kazi, tuendelee kusupport good music. Lakini so far pia project zitatoka nyingi sana.
Una kipi sasa cha kuambia mashabiki zako? Wewe Bob Lim pia unaimba ndugu yangu, sinajua.
Yeah, sure. Kazi zipo. Though tu nimekuwa busy busy na unajua ukishakuwa producer inabidi sasa uhudumie wasanii.
Midundo imekuteka sana. Kwa hiyo unapunguza naye muda wako wa
Pamoja na muda wangu kidogo unakuwa mchache, lakini kazi zipo. Nafikiri ni namna tu ya kuziarrange zianze kutoka. Lakini kazi zipo tayari. Kwa hiyo mawe yatatoka kwa kadri ambavyo tutaendelea kupanga. Yeah. Kwa hiyo pia watu waendelee kusupport good music na waendelee kusupport Noisemaker, wasupport Bob Limu. Itakuwa kitu poa sana kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi nzuri na zenye Manufaa.
Endeleeni kusapoti kazi kutoka Noise Maker, midundo mikali natoka hapa asili asili to the next level. JR TV tunapatikana YouTube, Instagram, JR Online TV. Tukutane tena next time. Shout out kwa my man behind the camera anaitwa Ian Chuma himself. We are on the top.